Naam, bila shaka mtazamaji, ni matumaini yetu kwamba msichana huyo Sylvia Romano ataweza kupatikana. Tukizidi kusalia ndani ya masuala ya kudorora kwa usalama, tunaelekea moja kwa moja hadi kaunti ya Murang'a ambapo serikali na washikadau kutoka kaunti hiyo wanazidi kuhofia kudorora kwa hali ya usalama, huku ukosefu wa kazi ikiwa ndio chagizo kuu miongoni mwa vijana wanaotekeleza uhalifu. Christine Kamau na mengi zaidi.
Muungano wa vikundi visivyo vya kiserikali KANCO umeandaa mkutano katika kaunti ya Murang'a na viongozi wa kaunti hiyo ili kutafuta suluhu mwafaka kukabiliana na ongezeko la visa vya uhalifu vinavyozidi kuongezeka katika kaunti hiyo. Mshirikishi wa afya katika kamati maalum ya kaunti hiyo, Joseph Mbai, amesema kuwa zaidi ya watoto 4,000 wamezaliwa mwaka huu kuanzia mwezi wa Machi na Septemba katika hospitali kuu ya Murang'a. Mama wa watoto hao wako na umri wa kati ya miaka 12 na 18.
Between January this year and September, in my maternity wards, I have delivered teenagers between the age of 12 and 18, 4,636. Majority, actually 60% of those pregnancies are done by men who are above 20 years. And about 50-55% are boda boda riders.
Visa vingi vya uhalifu ambavyo vimeripotiwa kaunti ya Murang'a ni pamoja na utumiaji wa dawa za kulevya, taadhira ya ulevi na mimba za mapema. Mwenyekiti wa chama cha mabingwa Meja mstaafu David Karau alisema kuwa chama chake kimeungana na vikundi vya wazee ili kuimarisha miradi ya ajira kwa vijana.
Want to stop being branded with that. So alcoholism and drug abuse is one of the things we want to decide how do we move on and start taking action about that. Now, so the second problem is poverty. The third one, and very sad, that this is proved by research, is dependency ratio. The research is showing that dependency ratio in Murang'a County is 70%. This
An idle mind is the devil's workshop. When our people are not busy, they will be thinking and regrouping and doing things that are not right. These groups are just as a result of being idle. So part of poverty eradication, when we eradicate poverty, we actually eradicate crime. So all these things are interrelated, and I believe there is a way that we are going to tackle it.
Mwenyekiti wa muungano wa vyama visivyo vya serikali KANCO, Alan Ragi, alisema kuwa mazungumzo kati ya muungano huo na washikadau, wataalamu na viongozi wa kaunti ya Murang'a utasaidia pakubwa kuleta suluhu itakayotatua ukosefu wa usalama kutokana na uhalifu ulioko.
What we try to do is basically to bring the issues that affect our people, more so from a higher level in terms of policy. Second, we also look at the missing areas. For example, what is that issue that affects our people that makes it as much as possible? It is important for people themselves to take the initiative, either go to the government and say, can we be helped? And sometimes we only need the government to create that opportunity. And what we are here in Murang'a right now is to try to create an opportunity for leaders to come together and say, what is it that can we do for our people? And we as people, what is it can you
Uhalifu unaotekelezwa na vikundi haramu kama vile Mungiki na Gaza unazidi kuleta hofu katika kaunti hiyo, ikizingatiwa kwamba mara kwa mara wafanyibiashara hulazimishwa kutoa kiwango fulani cha pesa kwa vikundi hivyo. Onyo kali limetolewa na wadau katika sekta ya kudhibiti usalama kwa vikundi hivyo haramu kukoma na uhalifu, la sivyo sheria kali itachukua mkondo wake. Christine Kamau, KUTV.